Yes, habari gani mtazamaji wa Ngome TV? Kwenye tasnia ya burudani bana, leo hii moja kati ya stori kubwa kwenye mitandao ni ile inayomhusu msanii kutoka kiwanda cha Bongo Flava na kiongozi wa kundi la Konde Gang. Hapa namzungumzia Harmonize, ambapo leo hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha kadhaa zikimuonesha akiwa na mtoto mdogo wa kike na kuandika habari ndefu sana kuhusiana na picha hizo. Harmonize anasema na nukuu, anasema ukweli humweka yoyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini hili linalifanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zuu. Nianze kwa kusema I am sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano yangu ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa sana kwa muda mrefu hadi ikifika pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake ni sahihi zaidi. Hatimaye umewadia. Nisamehe mwanangu kwa kutokupa hata siku moja ya kulala kifuani kwangu ukipata joto la baba yako. Nisamehe kwa kukufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja duniani kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special, kwa kutokukupa umaarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu na si wala ujanja wangu, kufanya uishi kwa siri na kutokufurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni kwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi wala haziwezi kujenga furaha pasi na uwepo wangu. Naiweka wapi sura yangu ukianza kunitambua na kugundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi? Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni kwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haiwezi kujenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayuko proud na wewe kwa sababu tu hayuko katika mahusiano na mama yako, yupo kwenye mahusiano na mwanamke mwingine na anaficha kwa kuhofia kuvunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Moja, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mbili, kitanda hakizai haramu. Tatu, anayependa kwa dhati na imani atakubaliana na hali halisi. Sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu ikiteseka. You are my world. Na kuomba msamaha hadharani na kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye dunia hii kwa bahati mbaya, ni mipango ya Mungu. I love you my first princess. Umenifanya nijione mtu mzima. Nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Nilishasema privately na nasema tena hadharani, I am so sorry my wife Sarah. Nina imani utapokea kibinadamu. Amen. Amemaliza hivyo Harmonize. Na ukumbuke wakati huo anaandika hayo yote, bado kuna sintofahamu baina yake yeye na mpenzi wake Sarah, kwa maana ya muda mrefu sana hawajawa pamoja, hawajaonekana kwenye picha za pamoja. Bado pia kumekuwa na maneno kana kwamba wameachana ama la. Sasa basi, kupitia statement hiyo, kupitia yote ambayo ameandika Harmonize, upande wake pia Sarah, dakika chache baada ya Harmonize kupost, basi Sarah naye ameshusha barua na ameshusha ujumbe mzito kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa na Harmonize. Sarah anasema kupitia Instagram yake, Sarah anasema, Mungu wangu kweli umevurugwa. Mara mbili umepima DNA na mtoto bado majibu yakawa negative. Ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption. Utakuwa na roho nzuri. Hukujua jinsi ya kutunza mwanamke kwa sababu ya maovu yako. Natumai unajua kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Da. I post in Swahili language so everybody will understand. Sarah amemaliza hivyo. Sasa hii sijui inamaanisha nini kati yao na comment zimekuwa nyingi kwenye mitandao hiyo na watu wengi wamekuwa wamestaajabishwa sana na hiki ambacho kimeendelea leo hii. Wako wengi ambao wanasema labda hii ni kiki kujaribu kuzima yale ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya Harmonize pamoja na mziki wake na vitu kama hivyo. Lakini sijui labda wewe utaweza kuwa na comment gani kupitia haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao. Mimi naishia hapo na haya ambayo yameweza kujitokeza baina yao kati ya Harmonize Na Sarah na kile ambacho kinaelezwa kuhusu mtoto wa Harmonize kwa mara ya kwanza exclusive kumuonesha kwenye mtandao wake wa Instagram, na kwamba huyo ni mtoto wake, lakini huku mpenzi wake Sarah naye akisema anashangaa kuona mtu amepima DNA mara mbili lakini bado negative, ikawa kwa kuonesha kwamba Harmonize sio mtoto wake, lakini Harmonize ameweza kumuonesha hadharani.